إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، فالعياذ بالله من البدع الضلالة، اللهم آمين. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii baada ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sifa njema na rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoa shukurani za dhati kwa uongozi wa Maahad Imaam Shaafy kwa kuweza kunipa fursa hii adhim ya kuweza kuzungumza na vijana wetu ambao ni wanafunzi wa chuo hiki. Na kwa hakika ni fursa adhimu kupata daurati kama hizi ambazo kwa kawaida zinaleta faida kubwa mno, kwa sababu kinachofanyika hasa ni kuwaitwa mashekhe mbalimbali ambao wamebobea katika fani ya da'wa kuweza kuwakusanyia maalumati mengi kwa wakati mmoja na kuwabwaga kwenu nyinyi. Bila shaka njia kama hizi ni njia mojawapo ambazo zinatumika katika kufikisha ujumbe na kuhamasisha tulabul ilm kwa ujumla, hasa vijana, kwamba baada ya daura kama hii humpelekea kijana kupata hamasa ya kuzidi kutafuta, kwa sababu kwa kawaida muhadhara wa saa moja hauelimishi kila kitu, lakini huwa unampa kijana nukat au hints wanasema kwa lugha ya Kiingereza, za kuweza kuangalia, ala, ili jambo liko hivi, ngoja nilitafute. Kwa sababu mashekhe wetu walikuwa wakitusomesha akituambia kwamba elimu hasa inayopatikana darasani ni nisba ndogo sana, pengine zikawa 20 kwa 100, lakini 80 kwa 100 zatakiwa zitafutwe na talibul ilm kwa njia mbalimbali. Na siku hizi wasaili za taalimu zimekuwa nyingi mno, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu amefungulia watu njia kwa kupitia wengine makafiri. Hasa leo tuwapata maalumati mengi kwa wakati mfupi vile tunavyotaka. Kwa hiyo nataraji inshallah mada hii ambayo nimepangiwa kuizungumza nitaiwasilisha kwa kiasi kikubwa kuleta ufahamu wa makusudio ambayo yameletwa katika hii mada ambayo imepewa anwani Shubuhat Jamaatu Salafiyah Jadiydah waraddu alaiha. Nilimwambia katibu wa idara ya dawa Sheikh Shomari kwamba ilikuwa lugha nzuri hapa Shubuhatu Hizbu Salafiyah Jadiydah, kwa sababu ni jina ambalo katika mashekhe wakubwa wamelitumia kwa kundi kama hili ni Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, limeitwa Hizbu Salaf. Kwa hiyo nitajaribu kufafanua kwanza anwani hii, halafu nitatoa utangulizi, hatimaye kuweza kuingia kwenye shubuhati. Shubuhati ni jamu ya shubha. Ukiangalia kwenye kawamisi za lugha ya Kiarabu, shubha ni iltibas au shak. Iltibasi ni kulivisha jambo nguo au kitu ambacho kitafanya mwili wake usidhihirike.
Sisi tunaambiwa tunavaa malabisi kwa sababu yanatustiri miili yetu, zile aibu zetu na tupu zetu zinakingwa na lile vazi. Sasa iltibasi ikitumika katika matumizi ya kilugha ni kwamba ni mtu anakusudia kuficha
Au kustiri jambo fulani ili lisionekane uhakika wake. Kwa lugha nyingine, kutumia lugha ya kimashaka kumfanya mtu asikikubali kile kitu ambacho hakika yake ni hii. Sasa hapa bila shaka wenye kuandika anwani ya muhadhara huu walikuwa wanakusudia kwamba hili ni kundi ambalo kazi yake ni kutia mashaka au kufanya iltibas ili uhakika wa manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isionekane wazi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ya matukio ni kwamba walillahi alhamdu, manhaj ambayo inaitwa salaf, tutaelezea kwa muhtasari mkubwa sana maana ya neno salaf na nini maana ya salaf, kwa sababu mwaka jana nakumbuka kwa waliohudhuria walipata bitafsiri hasa maana ya salaf ni nani, salafia ni nini na ujadida ni kitu gani. Lakini leo tutajaribu kuzungumza kwa muhtasari sana ili tuingie kwenye mada kuu ambayo ni shubuhati. Ni kwamba kundi hili linajaribu kuweka picha kwa Waislamu kwamba wao ndio masalafi. Masalafi nani? Tutaelezea sasa tafsiri yake. Wanafasiri wanachuoni kwamba salaf ni neno la Kiarabu ambalo ukitaka kujua maana hasa angalia kwenye madhi yake, fi'il madhi, salafa. Nini maana ya salafa? Salafa wanakubaliana wanachuoni wa lugha, ma taqaddama, kitu kilichotangulia, jambo lolote lililotangulia salafa, taqaddama au sabaqa. Sabaqa, taqaddama, kilugha wanasema hivyo. Na pia wanafasiri maana ya salaf kilugha, salaf ni man taqaddamaka min abaika, ni kila ambaye amekutangulia wewe katika baba zako. Tukisema baba zako hapa naingia baba yako mzazi, babu, babu, babu wa babu, babu wa babu, babu wa babu, kila aliyekutangulia wewe. Bali maana inaweza ikawa pana zaidi, kila aliyekutangulia wewe katika umri anaitwa salaf. Wadhawi qarabatika, na watu wako wa karibu waliokutangulia wote wanaitwa salaf. Alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadli, wale ambao wako juu yako katika umri na fadhila, wamekuzidi wewe. Hao wote wanaitwa kwa kilugha wanaitwa salaf. Ama kwa istilahi ya wanachuoni wa kisheria wanasema kwa ufupi, annahum sahaba wattabi'una wa atba'u tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wakisema salaf wanakusudiwa ni masahaba, tabi'in na wenye kuwafuata tabi'in, ndio hawa ndio atba'u tabi'in, na kila anayefuata hao waliotajwa hapo nyuma kwa ihsani mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hawa ndio hasa ndio masalafi. Atakayefuata mwenendo wao hata aliyezaliwa leo, basi unasibishwa na neno salaf, kwamba yeye ni salaf. Na maneno kama haya wanachuoni wamewataja hawa kuwa ndio salaf hasa Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, anasema khairu nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni hiki kizazi changu mimi. Hapa karni, watu wengi wanafasiri vibaya, wanafasiri ile maana ya Kiingereza century, yaani karne moja, miaka 100. Sio iliyokusudiwa hapa. Iliyokusudiwa karni natokana neno qarin, qarana, mwenza. Kwa hiyo Mtume anasema bora ya wenza, bora ya watu ni hawa wenzangu mimi. Watakuwa nani hao? Masahaba. Bora ya wenza ni wenzangu mimi, kisha watakaofuatia hao, wale waliokaa na mimi ndio bora ya watu, kisha waliofuatia hao, kisha waliofuatia hao. Ndio hapa wanachuoni wanafasiri ni masahaba, tabi'in na tabi tabi'in au atba tabi'in. Ndio maana ya maneno haya yamekuja kwa mnasaba huu. Ama na wale wanaofuata wao wamelitoa wapi hili? Wamelitoa kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika sura Tauba aya 100, anasema wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhum, na wale waliotangulia. Neno sabaq tumesema katika lugha ya Kiarabu ni salaf, kwa hiyo ni maana moja. Wasabiquna, sabiquna, wale waliotangulia. Unaona, katika muhajirin, muhajirina nani? Wale waliohama kutoka Maka kwenda Madina katika masahaba, na al-ansari ni wale waliopokea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema na wale waliotangulia katika muhajirina na maansari na wale waliowafuata wao. Sasa wanaingia hapo tabiina, tabi tabiina na sisi kwa ujumla ila yaumiddin. Ndio hapa wanasema maana ya kwamba salafi ni wale wanaofuata masahaba na tabiina, tabi tabiina na wanaofuata wao, wanategemea aya hii kuwa ndio dalili. Haya, tuna wajibu gani wa kuwafuata watu hawa? Hapa tumeona hadithi imeelezea kwamba hawa ni bora ya watu. Kuna nususi nyingi zinaelezea ubora wa masahaba, lakini hii mojawapo, bora ya watu ni hao, kwa maana matendo yao wanayofanya kama ilivyokuja katika hadithi, lau nyinyi mtatoa nusu ya kiganja cha dhahabu, basi hamwezi kumshinda sahaba aliyetoa mlima mzima wa dhahabu, aliyetoa kiganja, nusu kiganja cha dhahabu. Yaani nyewe toeni mlima wa dhahabu, hamwezi kumshinda sahaba ambaye ametoa nusu ya dhahabu kama sadaka, kwa maana wana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ubora wa kuishi na mtume na kuamini dini ya Kiislamu na kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo. Kwa hiyo fadhila ya kuwafuata watu hawa, kuna hidayah inapatikana kwa kuweza kuwafuata watu hawa. Ndio pale subhanahu wa ta'ala aliposema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini watu mfano wa mnavyoamini nyinyi masahaba, basi watu hawa wataongoka. Kwa hiyo tukitaka kuongoka kikweli kweli, basi ni lazima tuwafuate masahaba ambao wao wamechukua mafunzo yao kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu pia aya nyingine inatumika kama ushahidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sura An-Nisa aya 115. Na yule anayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu, kisha Akafuata njia isiyokuwa ya waumini, njia isiyokuwa ya waumini, basi tutamuelekeza huko anakotaka yeye, na tutamuelekeza moto wa Jahannam. Ni makimbilio mabaya mno hayo. Hapa wanachuoni wafasiri wanasema ghairi sabili almu'minina, wamekusudiwa hapa masahaba. Kwa hiyo yeyote atakayefuata njia isiyokuwa ya masahaba, basi matokeo yake atakuwa ni mtu wa Jahannam, motoni. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine sahihi ameelezea umuhimu wa masahaba pale aliposema katika hadithi sahihi, iftaraqat alyahuda ala 71 firqa, Mayahudi waligawanyika makundi 71. Waftaraqat an-nasara ila 72 firqa, na waligawanyika manasara makundi 72. Kisha akasema wasataftariqu ummati hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluhum fi an-nari illa wahida, na umati wangu huu, anakusudia Waislamu, watakuja kugawanyika makundi 73, yote makundi hayo yataingia motoni isipokuwa moja. Masahaba wakati wanamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya yaliwashtusha kiasi wakamuuliza, faqila man ya Rasulullah, ni kundi gani hilo la watu gani hao ambao watakuwa ndio alfirqatu najia, pote ambalo limeokoka, ni wepi hao ya Rasulullah? Makundi yote yatapotea, yataingia motoni isipokuwa moja, ni wepi hao ya Rasulullah? Akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni lile kundi au wale watu ambao watakuwa mfano wangu mimi leo na masahaba zangu. Kwa hiyo kana kwamba ni mwito wa kutaka wewe Muislamu ujiangalie hivi maisha yako kwa ujumla, manhaji yako yenda sambamba na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kama wenda sambamba, basi jibashirie kwamba wewe huenda ukawa ni mtu katika kundi hilo lililokolewa na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mola tuingize katika kundi hilo. Kwa sisi kufanya juhudi kuangalia manhaji yake ni ipi na masahaba zake, alikuwa akiishi vipi, itikadi zake zilikuwa ni zipi, ibada zake zilikuwa ni zipi, miamala yake na watu ilikuwa ni vipi, haia yake ilikuwa ni ipi. Je, haia yake ninapojiweka mimi najiweka kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, ni itikadi zangu mimi nilizo nazo ni kama alizokuwa nazo Mtume na masahaba zake? Je, miamala yangu mimi na wanadamu wenzangu ni kama vile alivyokuwa akimiliana Mtume na masahaba zake na masahaba na wasiokuwa masahaba? Ukiona umekwenda kinyume, basi jitilie shaka kwamba huko katika manhaji salim, manhaji ambayo hiyo ya wema waliotangulia. Sisi kwa Kiswahili tunaita salafu salih, tunawaita wema waliotangulia. Kwa hiyo hadithi hizi zinatupa picha juu ya manhaji ambayo kila Muislamu anatakiwa awe nayo. Manhaji hii wanachuoni wameipa majina mengi. Kuna walioita manhaji salaf au manhaji yenyewe inaitwa manhaji salafia, mwenendo wa wema waliotangulia. Pia manhaji hii imeitwa ahlus sunna wal jamaa, ni watu wa sunna na kupigania umoja wa kitu kimoja Waislamu kwa misingi ya Qur'an na Sunna. Pia watu hawa wameitwa al-ghuraba, Ni wageni hawa, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu ulianza kuwa ni mgeni na utarejea kuwa ni mgeni. Pepo iwaendee wale ambao watakuja kuonekana wageni zama hizo. Wanachuoni wanafasiri hapa ugeni wa Uislamu ulianza wakati Mtume alipokuja na tauhidi, alikuta watu wa jamaa zake wengi wameshaanza kuwa washirikina. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walishaivuruga tauhid. Al-Kaaba peke yake palikuwa na miungu karibu 300 na kitu, watu wanaabudu. Watu walikuwa na itikadi nyingi za kishirikina, kuabudu makaburi, kuabudu miti, mawe. Unaona itikadi za nuhusi. Kuna baadhi ya miezi na siku walikuwa wanaona haifai mtu kufanya kazi, utapata shari na nini, mambo mengi. Wengine wakiabudu mahirizi. Unaona, Mtume akaja na la ilaha illa Allah, neno zito hilo. Na Mola alimwambia ajiandae kisaikolojia, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakurushia neno zito, tutakuteremshia neno zito. Hapa wanachuoni wanasema maana yake la ilaha illallah. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu wanajua maana ya la ilaha illallah, kwamba huyu bwana anakuja anataka kutuambia ajaala al-alihata ilahan wahida, anataka kufanya miungu yote hii kuwa ni mmoja tu. In hadha la shay'un ujab, jambo geni hili, hatutaki. Walimkatalia Mtume. Ndio uzito wa hili neno kuonekana kwamba Waarabu wanalielewa maana yake kwamba hakuna miungu wengine wote wanaostahili kuabudiwa isipokuwa mmoja aliyekuja naye huyu Muhammad anaitwa Allah. Na wao wamezoea sasa, inna wajadna abana ala umma wa inna ala atharihim, tumezoea kufuata mababu. Kwa hiyo Mtume akapata uzito, na nyinyi mnaona katika sira jinsi Mtume alipopata mateso makubwa sana na kuudhiwa kiwiliwili, kutukanwa na wafuasi wake. Hapa si mahala pa kuzungumza kwa urefu mambo ambayo tunayo kumbukumbu nayo. Ni kwamba manhaji hii imeitwa vile vile imeitwa ahlul hadith, watu walioshikamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafanana neno ahlu sunna, na vile vile wameitwa alfirqatu najia kutokana na hii hadithi ya kwamba kuna kundi moja ambalo peke yake litakuja kuokoka. Pia vile vile limeitwa at-taifatu mansura, ni kundi ambalo litanusuriwa kutokana na baadhi ya hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema litaendelea kuwepo katika umma huu kundi la watu ambao watatetea haki, wataipigania haki na hawatojali watu watakaowapuuza au kuwapiga vita, wataendelea kuwa na misimamo hiyo mpaka siku ya Kiyama. Kundi hili mashuhuri wake linaitwa Taifatu Mansura. Kwa hiyo wote hawa ni majina tu, la mushaati fil istilah, lakini maana moja ni kwamba wamekuja kufuata mwenendo wa Mtume, kwa wao kufuata Qur'ani na sunna aliyokuja nayo Mtume kwa ufahamu wa wema hawa waliotangulia masahaba pamoja na tabi'in na tabi tabi'in. Sasa turudi kwenye taasisi hii. Taasisi umashuhuri wake ni majina mawili. Sasa mashuhuri kwa sababu ndio rahisi kumwambia mtu hawa ni nani, atakwambia hawa ni fulani, nishawajua. Mashuhuri wake taasisi jina inaitwa Ansar Muslim Center, taasisi ya vijana wa Ansar. Lakini walioanzisha hii taasisi walikusudia Ansari maana yake wenye kunusuru sunna, wenye kunusuru sunna. Na bila shaka walianzisha hii taasisi baada ya kuona kwamba sunna imevurugwa, bid'a zimeenea, shirki zimeenea. Kwa hiyo tunanusuru mwenendo wa Mtume ambao la kwanza kabisa alokuja nalo manabii ni kunusuru tauhid, kuelimisha watu tauhid, na kila lile ambalo amekuja nalo bwana Mtume katika mambo ya ibadat, miamalat, hududi za kisheria na kila linalohusiana na dini ya Mtume aliyokuja nayo sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mashuhuri wa kitaasisi inaitwa taasisi ya vijana wa Ansari. Lakini hawa Ansari wanaonekana wana manhaji, wana mwenendo fulani ambao unatofautiana na Waislamu wengi tuseme hapa nchini. Kwa mfano, Ansari ni watu wameweka tauhidi mbele, jambo la mwanzo kabisa, at-tauhidu awwala. Hata kwa upande wa elimu wanaelimisha tauhidi, wanaipa kipaumbele. Halafu wanafundisha dini kwa ujumla wake. Mapote mengine yasiyokuwa ya Kianswari ni kwamba yameshughulishwa na mambo mengi ya ushirikina. Watu wamerudi kufanya yale matendo yaliyokuwa yakifanywa na Makureshi, kuabudu makaburi, kuabudu miti, kuabudu mizimu, kuabudu mashetani, kuabudu mawe, kuwa na itikadi za kinuhusi, yamerudi tena. Kwa hiyo mashuhuri wa watu hawa ambao wanaitwa maansari ni watu wa tauhidi, watu wa sunna, watu wa tauhidi. Vile vile ukiangalia shakli zao, haia zao, wamejilazimisha na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maumbile yao, shakli zao. Nikisema shakli, tamaduni, mavazi, kuweka haia, mfano kama ni mwanamume ndevu, jambo ambalo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliamrisha kwa wanaume, afu lihakum wa qasu sharai. Kwa hiyo wanajilazimisha watu hawa. Haia ya mavazi yake, nguo zake, kama mwanamume alikuwa havai nguo ya kuburuta, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vazi lake lilifika kwenye nisfu saa, nusu ya muhundi wa mguu. Kwa lugha nyingine humweto za kanzu fupi. Sasa miza ambayo utaiona haraka ya Ansari ni hili shakli ya nje, kwamba anaonekana ana ndevu. Kama ni mwanamke basi anavaa nguo ya hijabu iliyokamilika, imestiri mwili wake, imefuata sifa zote za hijabu zile sita ambazo wamezitaja wanachuoni, kwamba vazi ni pana ambalo halionyeshi ndani, halikubana, halina mapambo ndani yake, halafu mwili wake wote ni aura, kwa hiyo anajifunika mpaka uso. Hii ni sifa ya haraka maanswari. Kwa hiyo harakati za Ansari, tuje kwenye historia kidogo, zilianza miaka ya 80, mwisho mwisho wa 80, 90 ikaanza kuchangamka, sasa imechangamka zaidi. Na hii ni baada ya kwamba kuna vijana ambao walikwenda kusoma katika ardhi ya Haramain, Makka na Madina na miji inayofuatilia miji mitakatifu hiyo, walikwenda kupata dini safi aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja wakaifikisha hapa. Hii haina maana ya kwamba eti mambo ya sunna hayakufanywa na watu waliopita. Kuna mashekhe mashuhuri walikuwa wanafahamika, mashekhe wa sunna, kwa mfano Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Kabla ya hapo kulikuwa na Sheikh Al-Amin bin Ali kutoka Kenya ambaye alifundisha hata na kitabu Tauhid. Walikuwepo, lakini wazungumzia ili kwamba kama kundi ni wale vijana ambao wamekuja kusoma kutoka nchi za ardhi takatifu hizi wamekuja. Sasa manhaji yao mashuhuri wake ni nini? Haya utakuta yameselea kwenye nyoyo za watu kwa sababu ya jina la taasisi. Taasisi imeitwa Ansari ya Tanga, taasisi ya Dar es Salaam ya kina Sheikh Juma Pole na kina Salim Rajab iliitwa Jamaat Ansaru Sunna Tanzania. Kwa hiyo mashuhuri ikawa ni Ansari, Ansari, Ansari. Lakini je, Ansari manhaji yake ni ipi kwa mtazamo wa wanasheria? Kama hivi nilivyotaja, manhaji yake taasisi hii na taasisi nyingine za Kianswari hapa Tanzania ni manhaji ya salaf. Na haya wakati kuanzisha taasisi sisi mwaka 87 hapa Tanga, tulipeleka katiba yetu Wizara ya Mambo ya Ndani. Kule huwezi kusajiliwa mpaka upeleke katiba, na katiba ukipeleka ni lazima ueleze malengo yenu, malengo yenu ni nini, halafu muelezee pia mbinu za kutekeleza malengo yenu. Kwa hiyo katika katiba hii tangu mwaka 87, pengine wengi wenu hamjazaliwa, ulitajwa hasa katika kipengele cha pili cha katiba, mwanzo mwanzo kwenye ukarimu na utangulizi, kipengele namba 20 kinasema hivi: msimamo wa kanuni zetu. Hapa juu imeanza sisi vijana mmejikusanya pamoja katika misingi ya Qur'an na Sunna, vitu kama hivi. Mbili ikaweka wazi kabisa, msimamo na kanuni zetu zinaambatana na maagizo ya Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salafu swalihi, kwenye mibano wema waliotangulia, nao ni masahaba na wanaofuata mwenendo wao, wanaingia tabiina, tabi tabiina mpaka sisi. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba eti Ansaru Sunna sio masalafi, si kweli, kwa sababu yale yaliyokuwa yanafanywa na masalafi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunayapigania sisi, na nyinyi mnashuhudia wanafunzi hapa panaelimishwa tauhidi, fiqh yenu kwa misingi ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafundishwa sera ya Mtume na masahaba jinsi walivyokuwa wakiishi. Mambo yote yanayozungumzwa hapa yatokana na Qur'an na Sunna. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tulijiita sisi salafu salih siku nyingi sana, bali kuna mihadhara ambayo nimeanza kuitoa mara niliporudi masomoni kutoka bara hili baada ya kutoka Saudia, mpaka leo bahati ipo hiyo mihadhara. Katika mihadhara yangu mingi nilikuwa nikilizungumza neno salaf, kwamba tunatakiwa tufuate salaf salaf salaf, lakini watu wa mjini wamezoea answari answari answari, lakini sasa uanswari ndio usalafi, ndio kitu ambacho nataka kukusudia kuambia ndugu zangu. Jingine ambalo limetajwa kwenye anwani kwa wale ambao vijana wageni mwaka huu, itakuwa ni geni kwa wao, na kama ikiwa ni watu wenye juhudi ya kutafuta elimu watakuwa wamesikia kwa njia ya mitandao, kwa njia ya mihadhara, kitabu ambacho nilikitoa mwaka jana mimi, kitabu hiki hapa ambacho unwani wake ni upi usalafia jadida, ni upi usalafia jadida. Kwa ufupi, hili neno salafia jadida ndio tutaanza kutaja sasa pia humu ndani shubha shubha katika namna ya kufikia kwenye malengo ya muhadhara wetu. Kitu cha kwanza tuliposema hili pote salafia jadida, ikawa linatiwa shubha kwamba itakuwaje. Kwanza Kiarabu utasemaje salafia? Salafia ni jambo la zamani, salaf ndio tangulia, halafu itakuwaje liwetwe jadida? Unaona uongo huu? Hakuna salafia jadida, hakuna, hakuna, hakuna. Neno la Kiarabu salafia ni mausufu na jadida ni sifa. Siku zote kilugha ni kwamba sifa inaendana na kilichosifiwa katika rafi na mambo mengine yote ya kinahwu. Kwa hiyo kwa upande wa kilugha haina tatizo, lakini swala la kusema itakuwaje usalafi ni zamani alafu uambie kuna upya, hili jambo kilugha linawezekana. Nitatoa mfano na nimetoa mfano pia kwenye kitabu hiki, nakumbusha tu kwamba neno istimar, nini maana istimar jamani? Ukoloni au sivyo? Ukoloni. Hii nchi yetu iliwahi kutawaliwa na wakoloni. Ilitawaliwa na nani na nani? Wajerumani na Waingereza, au sivyo? Lakini watu mpaka leo wanasiasa wanasema Afrika kwa kiasi kikubwa ina istimar jadid au muasir.
Ina ukoloni mpya, jambo ambalo kwa Kiswahili tunasema ukoloni mamboleo, au sivyo? Ukoloni si jambo la zamani jambo. Vipi linanasibishwa na mamboleo kwamba kuna ukoloni wa kisasa? Nani anaweza kajaribu kutafsiri maana ukoloni wa kisasa ni upi? Nani ajaribu? Liwe darasa la kushirikiana. Nani? Kwa nini mambo ukoloni mamboleo au wa kisasa?
Yaani unakuwa ni ukoloni wa kisaikolojia, yaani unatumikishwa kitu bila wewe.
Yaani wazungu hawapo, wameshakwenda, lakini wametuachia fikra zao, namna ya kuendesha nchi, uchumi, jinsi wa kufanya, na ni yote ni yale yale ya mkoloni. Yaani tumebaki kupata uhuru, lakini bado tutatawaliwa na watu weupe kimawazo au kisaikolojia kama wanavyosema. Si inawezekana jamani? Kwa hiyo na huu salafi nao pia kulikuwa na ufahamu wa masahaba. Sasa kikundi hiki kimeleta ufahamu mpya usiokuwa ule wa masahaba. Ndio maana ukaitwa usalafia mpya, ujadida. Kitabu hiki tumeeleza akwali nyingi za wanachuoni walioashiria upya wa kundi hili na jinsi walipokuwa wakali katika kulikemea hili kundi. Tumezungumza, anasema hapa itakuwa mahala pake kuzungumza hayo kwa urefu, sababu nishazungumza hapa. Mada nimepangiwa ni kuzungumzia mambo ya shubuhati. Historia kwa ufupi sana nitazungumza ya kuzuka kundi hili. Hili kundi kwanza, mkae mkijua, limekuwa label, yani limetajwa kwa majina mengi ili kulitambulisha, ili lisiwe sawasawa na lile kundi la masahaba hao ambao ni salafu wa kweli. Kwa hiyo wamelipa majina mengi, mojawapo hiyo Salafiyah Jadid, lakini majina mengine ni Aljamia, nisba ya shekhe ambaye alianza hizo fikra katika miaka baada ya vita ya Khalij, Gulf War mwaka 1991, wakati Iraq ilipoishambulia Kuwait. Ndio asili ya fikra zimeanza hapo. Na yeye huyu shekhe alikuwa manhaji yake ilikuwa ya kisalafu, lakini mabadiliko alianza kuja wakati baada ya mwaka 1991. Na pakawa na wanafunzi wake, mmoja katika wanafunzi wake ambaye alishika bendera baada ya kufa kwake ni Sheikh Rabiul Madkhali, ambaye yuko hai mpaka leo. Alikuwa mwalimu, wote hawa walikuwa walimu wa chuo kikuu cha Madina. Kulitokea nini hapa? Asili ya kuanza hizi fikra ni kwamba baada ya Saddam Hussein kuvamia Kuwait, wakakuta nchi za Kiarabu hawawezi kupambana na Saddam, alikuwa na nguvu sana za kijeshi. Kwa hiyo waliona kwamba wao kadri ya utajiri waliokuwa nao, lakini hawawezi kupambana na Saddam Hussein. Kwa hiyo walikubaliana kwamba bwana nastanjid, tutafute uokozi kutoka kwa nani? Kwa Marekani na watu wake. Watu wake maanake na nchi za Ulaya, lakini hasa hasa waliotakiwa msaada ilikuwa ni Marekani. Jambo hili lilileta utata mkubwa baina ya wanachuoni Saudi Arabia, baina ya watu waliounga mkono kutafuta usaidizi kwa hoja ya maslahi, na kuna waliokataa wakasema bwana, haifai kuweza kuleta majeshi ya makafiri, nahnu la nasta'inu bimushrikin qat. Hadithi ya Mtume ameitegemea hiyo kwamba sisi hatutaki usaidizi kutoka kwa makafiri. Kwa nini Waislamu tusijikusanye tukaweza tukapambana na huyu mtu ambaye amefanya uonevu katika nchi moja katika nchi za Kiislamu? Kwa nini tusishirikishe mfano nchi ya Misri, au nchi ya Pakistani ambayo ina silaha za kisasa nuclear. Kwa nini tukimbilie kwenda kwenye Marekani? Kwa hiyo kukatokea mashekhe walipinga, na kubwa lao katika mashekhe ambaye amesimama imara katika kupinga kuingia kwa majeshi alikuwa ni Shekhe mashuhuri Muhammad Nasir Din al-Albani rahimahullah, amefariki. Yeye alilipinga mno, alilipinga sana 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 sana. Na kule Saudia pakuwa na mashekhe ambao walikuwa zama hizo bado vijana vijana. Mfano alikuwepo Shekhe Safar Hawali pamoja na Shekhe Suleiman Al-Auda na mashekhe Nasir Al-Umari na mashekhe wengine wako wengi sana. Hawa kwa hakika, kwa sababu walikuwa ni maduati, kupinga kwao hakubaki majumbani, walikuwa wakiyazungumza hadharani misikitini na kuandika vitabu. Kwa mfano Sheikh Suleiman, Sheikh Safar Hawali aliandika kitabu hasa Wa'd Kissinger, ahadi iliyotolewa na mtawala wa Marekani wa kuikamata nchi za Kiarabu zote na kuzifanya zikawa chini ya himaya ya wazungu au kurudisha kwenye ukafiri. Kazungumza mambo mengi humo ndani, jinsi ya mukhatatati za wazungu. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo hii ya kutaka kutawala nchi za Kiislamu na nini, vitu kama hivi. Ili mradi sasa katika mashehe ambao wametoa fatwa kulizungumza kwamba yafaa, ilikuwa ni Shekhe Abdulaziz bin Baz wakati alikuwa mufti Saudi Arabia, na pia na Sheikh Al-Uthaymeen katika mashehe ambao wameunga mkono. Na hoja yake Sheikh Al-Uthaymeen nimeona sasa ni maslaha makubwa, kwa sababu tukiacha kupata msaada basi tutakuja kuangamizwa sote. Kwa aliona mafsada akayapima na maslaha, akaona kuleta jeshi la makafiri kuna maslaha makubwa sana. Kwa hiyo ni hoja ya maslaha ndio iliyotolewa hiyo. Sasa kuna shekhe mmoja wapo ambaye ni mwalimu alikuwa Jamia Islamia, ndio huyo anaitwa Sheikh Muhammad Aman Jami. Yeye asili yake ni Mwethiopia, Mwafrika. Alipata uraia siku nyingi pale, ikawa ni mwalimu. Ni shekhe mmoja katika mashekhe wanatambulika na misimamo yake ilikuwa mizuri ya kisunna na nini, mpaka amekufa na misimamo ya kisunna. Lakini ikawa hii ni dosari kwake kwamba alikwenda akapambana nao hawa vijana pamoja na Sheikh Al-Albani kwamba fatwa yao ni makosa na wao makusudio yao ni kupinga utawala, na nyinyi mnawajibika kumtii kiongozi, taat waliul amri. Waliul amri kaleta nani fatwa hii, katumia mashehe wakubwa, kwa nini nyinyi mnapinga? Sasa katika makosa ambayo wanahesabiwa wameyafanya ni kuwalebu hawa vijana kuwa makhawariji. Khawariji mnajua katika mapote mapotovu yaliyoanza kabisa mwanzo mwanzo katika historia ya Uislamu ni Khawariji. Khawariji wana itikadi nyingi za kufuru ambazo wanachuoni, baadhi ya wanachuoni wengine wamewatoa katika Uislamu. Kuna wengine wanaona bado Waislamu lakini itikadi zao ni batili. Khawariji wao wanaamini mambo mengi, mojawapo ni kuamini murtakibul kabira, basi haya ataingia motoni milele, unaona? Na wanaona uhalali wa kutoka kwa hakim, yani kumpinga hakim kwa maana kufanya kumpindua, vitu kama hivi vingi. Sasa wao wakaweza shekhe akatoa hii fatwa Shekhe Amani Jami kwamba bwana, hawa watu wasihesabiwe ni makhawariji. Na halafu tena waliokuja baada ya hapo Shekhe Muqbil nani Shekhe Al-Madkhal naye akaandika na kitabu nacho kupambana na uadui wa mulhidina, na kusudia na Saddam Hussein, na wakawa nao pia wameanza kuwapinga watu hawa. Ili mradi baada ya tukio la vita sasa wakaanza kuendelea kuwafuatilia hawa vijana na kila watu wenye kufuata msimamo wao. Ukaanza kujitokeza sasa mfumo wa kubadilisha, kuwatoa katika manhaji watu wa sunna, hasa ahlus sunna wal jamaa, Kwa hiyo kukawa na mfululizo wa rudud ambazo zinaambatana na red card. Kila anayekwenda kinyume na vile wanavyotaka wao, basi wewe sio katika manhaji ya Ahlus-Sunna, wewe ni mtu wa bid'a, wewe ni khawariji, wewe ni sururi, majina mengi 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 mengi. Unaona eh? Kwa hiyo hii ni historia kwa ufupi alipoanza. Sasa hapa Tanzania wameingia vipi? Ni kwamba kuna baadhi ya vijana walikwenda kule Saudi Arabia wakasoma Jamia Islamia, bado wale mashekhe wapo, wakawa wanaeneza hizi fikra. Yoyote yule ambaye anakwenda kinyume nao, basi red card, huyu ni ikhwani, huyu sururi, huyu majina mengi ambayo kwa hakika hata mashekhe wakubwa sasa tunaona kwenye kitabu tuliandika jinsi walivyokuwa wakikemea hii hali kwamba kazi kubadili watu tu, mtu mwenye manhaji salimu, na kwa sababu amekwenda kinyume na rai ya shekhe fulani, basi tayari red card, red card, red card. Ili mradi hapa Tanzania wale vijana waliochelewa chelewa kwenda kule wakenda wakapata misimamo ya mashekhe, wakaja hapa Tanzania ndio wakaanza kuleta misimamo hiyo sasa, ambayo sisi tunasema misimamo ya kijadida. Na hivi ninavyozungumza, sisi kama taasisi ya Answar nasu pia tushapewa red card, tumepewa majina yote mabaya, tumeambiwa sisi ni maikhwani, tunaitwa watu wa bid'a, hata jina pia limebadilishwa, badala ya Ansar Sunna tunaitwa Ansar Sugu, kama mmewahi kusikia. Unaona eh? Sisi masururi, sisi ni mairhabi, magaidi, na chuo cha Imadi Imam Shafi cha fundisha ugaidi, na kiongozi wa ugaidi duniani Said Kutubi, wafundishwa manhaji ya Said Kutubi katika mahali hii. Hata sijui kweli Sheikh Ali mnafundisha vitabu vya Said Kutubi hapo? Nafikiri muhadhara wa jana ulikuwa umeweka wazi Said Kutubi nani na Ikhwani ni kitu gani, jambo ambalo hatunalo kabisa. Bali mimi nakumbuka katika maduati ambao wamezungumza ubaya wa Ikhwani Muslimuna mwanzo kabisa, kabla hawa vijana hawajaijua hiyo sunna aslan, bado walikuwa wapiga mangoma na madufu wakiimba. Unaona eh? Tumezungumza matatizo ya maikhwani, bali misimamo yetu inafahamika kwamba ikhwani wanaamini mambo ya demokrasi, kama alivyosema shekhe jana kwamba wanaona wao waingie kwenye dola tu hata kwa kupitia njia ya mfumo hii ya kidemokrasi ambayo ni ya kikafiri. Unaona, na kwa njia kama hii ndio hawajafaulu muda wote huu. Wameweza kwa mara ya kwanza kupata utawala Misri kwa nani, kiongozi wao Muhammad Mursi ambaye hakuchukua hata mwaka mmoja kabwaga. Unaona eh? Kwa hiyo sisi tulikataa kabisa mifumo ya demokrasia, bali katika katiba yetu imeweka wazi kwamba si ruhusa mtu akijiunga na sisi kujiunga na chama chochote cha kisiasa, kwa kuzingatia kwamba haya mambo ya siasa yaliyoingia hivi sasa, nia ni kumwadhimisha mwanadamu badala ya Allah. Ndio maana ya demokrasia, kwamba mwanadamu apewe nguvu, aingie bungeni, atunge sheria badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo tumeyazungumza kitambo, lakini pamoja na yote hayo, kwa sababu inafahamika misimamo yetu ni ya sunna, ya manhaji ya sahihi. Sasa ili tuonekane wabaya, ndio kwaletwa hiyo shubha kwamba wale bwana wana nidhamu za kiikhwani. Wameanza kwanza, walisema taasisi ni haramu, lakini haikuchukua muda na wakaanzisha yao. Wakiulizwa saa dharura, lakini dharura hivi sasa wameweza kuanzisha taasisi zao wanaziita za kisalafi, ziko zaidi ya moja hivi sasa. Mwaka huu mwanzoni nimeona tangazo la kuna Ibn Taymiyyah nyingine imezaliwa kule Songe nafikiri, na huku kusini huku sehemu za Tunduma huku, na imeshasajiliwa rasmi.
Sasa dharura gani jamaa hii tena? Dharura ingebaki ni wamoja, lakini sasa kwa kuzushwa mataasisi, kwa sababu haya tuliyazungumza muda mrefu ni kauli za wanachuoni kwamba bwana, kwa hali nchi zetu hizi zilivyo, hatuwezi kuendesha mambo jamai bila kuanzisha taasisi. Hasa serikali zetu haziwezi kukuruhusu wewe uendeshe mambo yako, bali hata na msikiti mpaka usajili siku hizi. Kwa hiyo tuliliona mapema sana, tukaona maadamu mashekhe waliliona lafaa, tukaweza tukasajili taasisi yetu. Almuradi, hii ni historia kwa ufupi sana naizungumza kwa sababu bado mada kuu hatujaigusa hasa kwa undani. Ni shubuhati hizi ambazo tunapenda kuzielezea. Kuna hoja ambayo imesimama sana hivi sasa dhidi yetu sisi, ambayo ni shubha naita kwamba hawa mashekhe niliowataja hapa sasa hivi, kina Shekhe Amani Jami, kina Shekhe Madkhali, Rabiul Madkhali, hawa wamepata tazkia kibaru ulama, wanachuoni wakubwa kabisa. Itakuwaje nyinyi mwapinge? Manhaji ya salaf, manhaji ya sunna wal jamaa, manhaji ya jarh wa ta'dil haizingatii kuwa tazkia iliyotolewa na baadhi ya wanadamu kuwa yampelekea mtu kuwa ni maasum, hafanyi tena makosa, bali wanachuoni wanakubaliana kwamba mtu anaweza akapewa tazkia leo akawa ni kweli ni mtu alikuwa katika manhaji sahihi, lakini akabadilika baadaye. Hili jambo lipo kwa wanachuoni wengi wa zamani na sasa, bali tazkia zimetolewa na wanachuoni wakubwa maaima. Kwa mfano Imamu Ahmad anasimuliwa kwamba alitoa tazkia baadhi ya watu, wakaja wanafunzi wake wakawajeruhi wale waliopewa tazkia na Sheikh nani Ahmad ibn Hanbal, ikawa majruhin, hawakubaliki. Hivyo hivyo Imam Shafi'i alikuja aliwazaki baadhi ya watu, baadaye wakaja wanafunzi wake wakawajeruhi wale, wakawa katika majeruhi. Kwa nini? Kwa sababu wanachuoni wanasema kwamba mtu humpa tazkia mtu kwa mujibu wa analoliona dhahiri yake. Ile dhahiri inayomjia yeye ndio anamhukumu, lakini huja watu wengine wakamwangalia yule mtu aliyekuwa tazkia kwa undani zaidi, wakakuta majeraha. Kwa hiyo anafikia yule mtu kuwa majruh. Na haya maneno jamaa, shekhe mwenyewe, shekhe ambaye yuko hai mpaka leo, Sheikh Rabi al-Madkhali, kayazungumza katika kitabu chake Majmuu Rasaili juzuu ya 4 kurasa 250 mpaka 54. Naeleza kwa maana kwa ufupi. Anasema anaweza kupewa mtu tazkia na yeye ni mtu huyo ni fadhil, mtu na hadhi yake, na ikawa huyo mtu hajulikani hakika yake, na baadaye akaja mtu mwingine ambaye amejua hakika yao watu hawa waliokuwa tazkia, unaona, akaweza akaijua hali yao halisi waliokuwa nayo. Kwa hiyo akawapa majeraha yule mtu, akawajeruhi tena kwamba huyu ana kasoro moja mbili tatu. Kwa hiyo hii sasa inaonekana kwamba yule aliyetoa tazkia ametoa kwa udhahiri tu. Kwa hiyo shekhe, tunaona Sheikh Rabi yeye mwenyewe pia anasema tazkia isichukuliwe kama nini, eti ni isma, kwamba mtu ndio basi tena hakosei. Akikosolewa wewe unayemkosoa, wewe mtu wa bid'a wewe, na akageuzwa mtu yule kuwa ndio mfano kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumpenda yeye basi yeye ndio mtu wa sunna, mwenye kumchukia yeye mtu wa bid'a. Anayetakiwa awe mithali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu nukta nyingine ya hili hili, Kwamba Sheikh al-Jami Muhammad Aman al-Jami, huyu nyinyi mnasema kwamba ni mtu wa Salafiyah Jadida, lakini kapewa tazkia na Sheikh bin Baz mpaka baada ya kufa kwake. Ndio hoja hii kuonyesha kwamba Sheikh Mufti wa Saudi Arabia kampa tazkia mpaka baada ya kufa. Sasa jawabu la kuja hili, yale aliyosema Sheikh Rabi kwamba tazkia haimpelekei mtu kuwa amjua yule mtu kikamilifu. Kwa nini? Kwa sababu huyu huyu Sheikh bin Baz rahimahullah, Sayyid Qutb ambaye wengine yeye kamuita ni katika mashekhe, yeye Sheikh bin Baz kwanza, unaona alipouliwa, kabla ya kuuliwa na Rais Jamal Abdel Nasir, alimuombea shafaa, yani alimuombea asiuliwe kutokana na juhudi zake alizozifanya katika kutetea dini na nini, lakini Jamali alipuuza akamnyonga yule bwana. Sasa pamoja na yote hayo, Sheikh bin Baz baada ya kufa kwake akaandika kitabu kinaitwa Tuhfa al-A'yan baada ya kufa kwa Sheikh Sayyid Qutb. Katika ayani aliyozungumza ilikuwa Sayyid Qutb, kamuita shahidi, shahidi bar mwema, na isitoshe akasema ameandika vitabu vingi yafaa tufaidike navyo. Katika hivyo ni kitabu cha Fi Dhilal al-Qur'ani tupo. Kwa hiyo Sayyid Qutb naye pia alifanyiwa tazkia na Sheikh bin Baz baada ya kufa. Lakini je, tazkia ya Sheikh bin Baz imezingatiwa mpaka leo? Jawabu la. Na bahati mbaya alifariki yeye Sheikh bin Baz baada ya hapo. Ni kwamba baada ya watu kusoma vitabu vya Sheikh Sayyid Qutb, kama anaitwa Sheikh, wakagundua makosa mengi ya akida, mambo ya kukufurisha Waislamu na mambo mengi sana. Kwa hiyo amejeruhiwa vibaya mno Sheikh Sayyid Qutb, pamoja na kwamba Sheikh bin Baz mpaka afa kwake Sheikh Sayyid Qutb alikuwa amempa tazkia. Lakini leo wanachuoni wa sasa wanasema kwa hili Sheikh bin Baz atakuwa amekosea, na yeye ni mwanadamu anapata na kukosea. Kwa hiyo hii hoja ya kwamba tazkia imetolewa baada ya kufa kwa mtu haichukuliwi kwamba ni hoja ya kielimu, hoja ya kisheria. Kingine, kuna shubha moja inakuja kwamba Aljamia hili jina halipo, mmelizua nyinyi maikhwani, na wanategemea kauli ya Sheikh Al-Fauzan. Kaulizwa, je, kuna kundi la Aljamia? Akasema hakuna kundi hilo. Wanaoita kundi hilo ni watu maadui wa Salafi na nini, vitu kama hivyo. Lakini sasa wenye kutoa kauli ya Sheikh Al-Fauzan wanajaribu kufumbia macho akwali za wanachuoni wakubwa ambao wengine wako hapa, ambao wamelitambua hili kundi la Aljamia. Katika hao ni shekhe yule amefariki huyu Sheikh Abdullah bin Jibril, kaelezea habari ya tabia za Aljamia, yani kundi hili ni watu wenye hamasa, wana hasada kwa wenzao na ni mambo mengi kazungumza. Halafu naye pia Sheikh Dr. Abdullah Al-Mutlaq, huyu bahati ni mmoja katika wajumbe wa kamati ya maulama wakubwa Saudi Arabia, ambaye ni mshauri mpaka wa mfalme hivi sasa. Huyu pia ametambua uwepo wa jina wa hili pote inaitwa Aljamia. Sema sasa, kila anayesema maneno haya Hawa majadida wanamlebo sasa, huyu muikhwani. Unaona? Huyo wa pili. Watatu, huyu alikuwa mwanafunzi wa Sheikh Abdurrahman Saadi mwenye tafsiri ya tafsiri Saadi, mmoja katika wanafunzi, kwa sababu huyu na Sheikh Al-Uthaymeen yasemekana huyu alichukua elimu nyingi zaidi kutoka kwa Sheikh Abdurrahman Saadi, huyo ambaye ameandika tafsiri mashuhuri, tafsiri Saadi. Huyu ana kitabu ambacho amekiandika. Katika maneno aliyoandika hapa katika kitabu chake kinaitwa Majmuu Rasail wal Fatawi wal Maqalat, juzuu ya kwanza ukurasa 252 mpaka 253, anasema hivi: qala uakidu ala ahamiyati muwajahati alfikri almunharif, asema nasisitiza umuhimu wa kupambana na fikra ambayo imepinda, an dinillahi, iliyopinda kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu, wakadhalika almadhahibu alfasida, na vile vile pambane na madhehebu yaliyokuwa yamefisidika, min aljamia walilmania, katika pote la aljamia na pote hili la ilmania la ukataa dini kabisa. Asema tupambane nayo, ni wajibu wetu kufanya hivyo, au ghairiha min almadhahib alfasida, au mengineyo katika madhehebu yaliyokuwa yanaufisadi. Kwa hiyo haya si maneno yanazungumzwa na mimi au Sheikh Ali au Sheikh Sheikh kwamba bwana kuna kundi jami. Hawa ni kibaru ulama, wanachuoni wengine wako hai mpaka leo, na hawa wamepata tazkia za hao mashekhe wakubwa kabisa. Kwa mfano Sheikh Abdullah bin Jibrini alikuwa ni mmoja katika kamati ya fatawa ya Saudi Arabia, anafahamika. Kwa hiyo sasa kama kuna watu wanapinga, lakini uhalisia ni kundi lipo, kwa sababu lina alama zake, lina mielekeo yake, inafahamika. Jingine nitataja kwa muktasari sana, sababu tuliyazungumza mwaka jana, baadhi ya mashekhe ambao wameashiria uwepo wa kundi hili. Mmojawapo Sheikh Al-Uthaymeen na fatwa yake mashuhuri ile aliyosema kwamba huko nyuma kulizuka makundi mengi zamani, umeona makhawariji, Mu'tazila na makundi yale mapotovu ya zamani, na katika zama zetu hizi anasema kumezuka makundi mapya, akayataja Tablighina na Hizbu Salaf, kataja asema yote haya yake pembeni, yote yeka pembeni, angalia mstari ulionyoka. Kwa hiyo shekhe ameashiria uwepo wa hili kundi ambalo kalitaja pia katika fatwa yake kwamba kazi yao ni kubadili na kudhali na kuwatia watu katika upotovu. Shubha nyingine ni hili swala ambalo lina uhusiano mkubwa sana na taa waliul amri. Nakumbuka katika tuhuma tunazopewa sisi, twaambiwa sisi ni makhawariji kwa sababu twapinga watawala. Sasa sijui twapinga watawala gani? Manake sisi nani, taasisi yetu imesajiliwa serikalini, mashule yetu yamesajiliwa serikalini, Maahad Imam Shafi imesajiliwa serikalini, kuna open school ipo hapa imesajiliwa serikalini. Sijui tunaiasi serikali kwa lipi? Unaona eh? Kuna baadhi ya mambo ambayo wanakubaliana wanachuoni, twayapinga kweli sisi. Mambo ya mifumo ya mavyama ya kisiasa ya kitwaguti haya twayasema wazi haya, wala si leo. Mambo ya demokrasia haya twayazungumza siku nyingi, ndio misimamo ya mashekhe wa salaf ahlus-sunna wal jamaa. Sasa tunapinga kitu gani? Makhawariji. Sasa sisi tumeitwa makhawariji, halafu zaidi ya hapo tukaambiwa magaidi.
Haya maneno yanakaririwa sana, hasa mahali Imam Shafi hii ndio imekusudiwa yafundisha magaidi. Unaona, lengo ni kuwatoa watu katika manhaji iliyokuwa salimu na kuwafanya vijana wasije kusoma hapa. Ndio mnada wao huo wanaonadi saa zote, njooni kwenye markazi za kisalafi. Wakisema markazi ya kisalafi hii haimo, wala kwa kina Sheikh Ali Zuberi Boraska haimo, sio ya kisalafi, hii ni ya bid'a. Yani sisi tulinganishwa na watu wa maulidi kwamba ni kitu kimoja. Kwa hiyo si sisi tu. Hivi karibuni kulikuwa na kijana mmoja alikuja hapa, mtoto wa Sheikh Nasr Bachu, Muhammad Nasr Bachu alikuja hapa. Tendo la kuja yeye hapa mwenyewe anakiri, sasa nilikuwa pamoja nao mimi, alikuwa na majadida yeye mwenyewe asema atamka, sasa alikuwa nao, lakini sasa nilipoona mwelekeo wao wanapokwenda nikaachana nao. Sasa tendo la kuja hapa kushirikiana na Ansari, naye pia wamempa lebo kwamba ni Khawarij, na hasa wamechukua hotuba moja ya Ijumaa, alikuwa akizungumza habari ya watawala wa zamani wa Zanzibar walikuwa wakitesa raia na nini, maneno ambayo yapo katika mambo ya kisiasa, mavyama ya kisiasa yanadhulumiana, yanaua raia, wanafanyaje, ameyazungumza haya. Sasa kwa kusema vile kaambua Khawarij. Kwanza wamejenga itikadi kwamba ukiwataja watawala hadharani basi wewe Khawarij, jambo ambalo manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, hata na Sheikh Farkusi amelizungumza hivi sasa, shekhe ambao walikuwa wakimuona wao ni mwenzao, akatoa fatwa hivi karibuni kwamba yajuzu inkaru alhakim alana, inajuzu kumkosoa mtawala hadharani, akasema hivyo. Wengine wakasema basi kama inafaa, lakini mbona wale masahaba waliokosoa walikosoa mbele ya macho yake mtawala. Sasa nyie mbona mwazungumza kwenye magazeti, mwazungumza kwenye mimbari, mwenyewe hayupo? Akaleta hoja nyingine za dalili ya baadhi ya masahaba wamewasema watawala na wao wako miji mingine. Hapa si mahala kwa kuisoma, ni fatwa ndefu. Ni kwamba amesaridi dalili nyingi sana za kuonyesha kwamba inafaa kumkosoa na ni mtawala hadharani, lakini yeye kaijenga hii katika misingi ya maslaha, kwamba kumuonya kisirisiri, kumkanya kisirisiri imethibiti, lakini pia kumkanya hadharani imethibiti. Akatoa akwali mbali ya nani hii ya nusus za hadithi na matendo ya masahaba, akatoa na akwali za wanachuoni wakubwa akiwemo Imam Nawawi kwamba inafaa. Katika hadithi ambayo ameitaja mashuhuri kabisa ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ambayo walimuona mtawala wa Madina wakati ule Marwan ibn al-Hakam siku ya Idi. Najua nyinyi siku ya Idi inatakiwa khatibu asimame juu ya mimbari au atoe hutuba yake baada ya swala. Yeye alipopata habari kwamba wananchi wake wanaanza kumkataa, akaona no, mimi nikianza kutoa hutuba hapa watu watakimbia, nikianza kuswali kwanza watu watakimbia, unaona. Kwa hiyo bora nitoe hutuba kwanza alafu swali. Sasa katika kulijitokeza bwana mmoja akasema, do, hivi umefanya kinyume cha alivyofanya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri sahaba akamwambia, naam, aliolisema huyu ni sawa, unajaribu kwenda kinyume cha mwenendo wa Mtume, na Mtume mwenyewe ametuambia man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani fa in lam yastati' fa biqalbi. Hii wanachuoni wamechukulia hoja kwamba inajuzu kumkosoa mwanachuoni hadharani, bali ametaja akwali nyingi sana.
za masahaba walioweza kuwa nani hii. Hapa si mahala pa kutaja kwa sababu ni somo zima hili linataka kuzungumzwa kwa upana zaidi. Sasa hawa ndugu zetu majadida maskini, akitokea mtu akizungumza kwenye gazeti kumnasihi mtawala au kwenye mimbari kumnasihi mtawala, na pengine katumia hikma kaona hapa ni mahala panastahiki, kwa sababu maisha ya demokrasi haya yameambiwa eti kuna uhuru wa kusema. Mimi nimekwenda Uingereza, nimekwenda sehemu moja inaitwa Speakers Corner siku ya Jumapili. Eneo hilo serikali imeruhusu kuzungumza chochote unachotaka, chochote, siasa, matusi, nini. Nimekwenda kushuhudia bwana mmoja kasimama, kazi yake kumtukana malkia, tena matusi ya nguo, na askari wapita na vikofia vyao vile, na huku wameweka mikono na virungu vyao, hawana habari kabisa. Sasa nchi kama hii, kama umeona mtawala anaenda kombo, ni hekima kuzungumza, lakini kuna nchi nyingine huwezi, bali huwezi hata kisirisiri huwezi. Kwa hiyo utakaa kimya sasa, ndani ya moyo wako unafanya inkari ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu. Inkari ya moyo ni wajibu. Kwa hiyo sasa kufunga mlango kabisa kwamba haifai kabisa kuzungumza ni kinyume cha manhaji sahihi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kwa wale vijana ambao wanataka maelezo ya ziada, waingie kwenye Google waandike hukumu inkari al-alani ya Sheikh Muhammad Farkus, wataikuta fatwa na vielelezo chungu nzima na aya na hadithi naona na akwali za wanachuoni na masahaba, atapata faida hiyo. Jingine ni tukio hili limejitokeza hivi karibuni kwa wale vijana ambao mnaingia kwenye mitandao. Huyu Al-Akh Muhammad Bacho ali katika semina iliyofanyika, bali ni msikiti wetu Jundub bin Junada uliokuwa Moshi, uliotekwa na majadida, ulioporwa, walifanya semina kubwa ya wiki iliyopita. Sasa katika mambo ambayo ameyatawanya, kuna kijana mmoja aliuliza, je, huyu Muhammad Bacho huyu ni salafi? Basi akasimama kijana mmoja wa Kiunguja akamwambia, wewe bwana mtu Unguja, mjibu wewe ndio unastahili kujibu. Akajibu yule bwana kwamba maana ya maneno kwamba huyu atakuwaje salafi wakati yeye ambatana na mahizbi? Hizbi gani? Kuna kijana mmoja yuko Kenya hapa, mwanasunna anafahamika siku nyingi sana, anaitwa Abu Qatada. Huyu anaambatana na mahizbi, huyu marafiki zake, itakuwaje msalafi? Salafi hawezi kutembea na mahizbi bwana. Sasa akasimama Kasim Mafuta asema kuthibitisha kwamba huyo Abu Qatada ni kampena wa Ruto, William Ruto. Tena yasemekana kamuombea dua ashinde kwenye urais. Si dalili hiyo ya uhizbi huo? Mambo ya siasa haya yanatuhusu nini sisi masalafi sisi? Yule kijana alipata ile klipu akajibu kwamba bwana, mimi swala la kumuombea Ruto dua, mbona naona kuna akwali za wanachuoni inafaa kumuombea kafiri katika mambo ya dunia, kumuombea siha, mali, nini inafaa. Kwa hiyo kumuombea jaha inafaa. Kuna dua moja akasema, kamwambia Ruto kwamba nitakwambia siku ukipata urais. Alimuombea yeye kwenye sija, lakini hakumueleza wala hakueleza. Kwa hiyo majadida wakafasiri kwamba huyu ni hizbi kwa sababu anafuata mavyama ya kisiasa kitwaguti na masiasa demokrasi na nini. Sasa mimi hapa nataka nitoe jawabu ambalo litafanya mfunuke vichwa. Unajua hapa Msimamo wetu Markazi la Ansari siku nyingi sana tumepiga vita siasa za demokrasia, mavyama ya kisiasa, hatukujiingiza sisi kwenye mabalaa. Lakini utakuja kushangaa ukisikia baadhi ya viongozi wa BASUTA walishiriki kwenye mambo ya uchaguzi. Lakini tahaddi nasema, je, mliwahi kusikia nikamwita mmoja wa viongozi wa BASUTA walioshiriki kwenye mambo ya uchaguzi kwamba ni hizbiyun wa bid'a kwa nini? Tukuthubutu. Bali tunaendelea kuwa nao sasa katika harakati. Si lolote ila kwa sababu swala zima la kushiriki kwenye mambo ya uchaguzi katika nchi za kitawuti, hasa za kikafiri au zenye kufuata nidhamu za kikafiri, ni masala ya ikhtilafu ya wanachuoni. Kuna ambao wamekataa kata kata, na katika hawa waliokataa ni Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah na wanafunzi wake. Haifai kushiriki kwa hali yoyote. Lakini katika wanachuoni wakubwa waliojuzisha ni Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Anasema huyu Sheikh Al-Uthaymeen huyu ana fatwa yake, aliulizwa na bwana mmoja ambaye anaonekana anaishi Marekani. Huyu bwana alimuuliza shekhe, huku Marekani kuna uchaguzi wa rais, sasa umeingia utata baina ya kushiriki kwenye uchaguzi sisi Waislamu au la? Hebu tuwekee msimamo, tushiriki tusishiriki? Na inafahamika waliopigania uchaguzi urais kule Marekani ni makafiri watu. Haikutajwa hapa ni rais gani zama hizo, lakini bila shaka Marekani hakuna Muislamu ambaye ameshiriki kwenye uchaguzi hata siku moja, labda viti vingine hivi vya wabunge na nini, lakini kwenye urais na nidhamu yao inafahamika demokrasi. Sasa angalia Sheikh Al-Uthaymeen alipojibu. Kwanza alijibu kwa kutumia aya ya Mwenyezi Mungu katika sura Rum. Ilikuwa ni aya ya kwanza mpaka ya saba. Alif Lam Mim ghulibat Rum. Kajibu hiyo, kasema Mwenyezi Mungu anasema ghulibat Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayughlabun. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim kama anavyoanza katika baadhi ya sura Alif Lam Mim, wanachuoni wa salaf wanasema Allahu a'lam bi muradi. Ghulibat Rum, imeshindwa, umeshindwa utawala wa Roma. Hapa nataka historia kidogo muelewe vijana. Kabla ya mtume kuanzisha dola Madina, kulikuwa na dola mbili kubwa mno zina nguvu za kijeshi, dola ya Wapersia Wafursi na dola ya Waroma Wakristo. Walikuwa wanazozana, wagombana, lakini katika vita ya kwanza waliopigana Waroma wakashindwa. Kushindwa kwao, habari zilipofika Maka, Waislamu walihuzunika sana, pamoja na kwamba walioshindwa ni Wakristo. Walihuzunika kwa nini? Kwa sababu waliona kwamba baina ya makafiri wawili aliokuwa na nafuu kwa wao ilikuwa ni Mroma Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu hawa walikuwa washirikina wakiabudu mioto. Kwa hiyo Waislamu walihuzunika karibu miaka 9 hivi, bid'i sinin, wakizomewa na Makureshi. Nyinyi mtaweza wapi bwana? Fursi hivi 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 hivi. Sasa Allah anaendelea kusema, asema hii fi adna al-ardhi, wanachuona nasema ni sehemu ambayo iliyotokea vita, ni sehemu ambayo hivi sasa wanaita Dead Sea, baina ya Uturuki na nchi za Palestina na nini, ndio vita ilitokea. Adna al-ardhi wanasema kitaalamu imegunduliwa hivi sasa sehemu hiyo ya Bahari Nyeusi ambayo Hakuishi kiumbe chochote kwa jinsi ya ukali wa chumvi iliyokuwepo mle ndani. Ni sehemu iliyopimwa imeonekana iko chini ardhini kuliko sehemu zote. Sasa anasema hii ni muujiza ya Allah. Mtume alijuaje mambo haya? Ki Mwenyezi Mungu aliyeumba hii ardhi anajua. Anasema Mwenyezi Mungu akabashiria, lakini baada ya kushinda kwao watakuja kushindwa. Hao Mafursi watakuja kushindwa fi bid'i sinin. Alafu akasema lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa yawma'idhin yafrahu al-mu'minuna binasrillah. Hiyo siku watakuja kufurahi Waislamu kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu. Angalia ushindi wameupata tena wa Roma, lakini Allah kaita ni ushindi wa Allah. Sasa vipi Sheikh Al-Uthaymeen kaitumia aya hii kama dalili ya kufaa kuingia kwenye uchaguzi Marekani? Asema hapa pana makafiri wawili wanagombania viti, wanagombania kura. Waislamu yapasa muangalie yule ambaye ana dhara nafuu au ana maslahi na Waislamu ndio aweze kuchaguliwa, itafaa kuingia kwenye uchaguzi. Nchi ina ukafiri wa demokrasi, wanaochaguliwa ni makafiri, lakini shekhe katoa fatwa kwamba inafaa. Hivyo hivyo Shekhe Al-Albani rahimahullah, yeye kajuzisha, lakini kaweka masharti magumu kidogo. Anasema mpaka kuwe na kundi la watu wacha Mungu ambao wataingia kwenye mabunge wakiwa na malengo hasa ya kuleta Islam. Kajuzisha. Kwa hiyo ukiliangalia hili jambo ni jambo lina wajihi wa ikhtilafu baina ya wanachuoni wakubwa tena masalafi. Sasa kwenda kumtoa mtu katika sunna kwa sababu anasema kwamba huyu si mtu katika sunna kwa sababu amempendelea kumchagua Ruto. Ruto kwa maoni yake yeye pengine amekosea, anaona Ruto ana maslahi kwa Waislamu zaidi kuliko Odinga Odinga. Tumchukulie dhana njema hiyo, lakini kumpa red card hayupo, basi tungelipaswa tumpe red card nani? Sheikh Al-Uthaymeen. Na Sheikh nani? Sheikh Al-Albani. Jingine la mwisho ndugu zangu, kule kwenye semina ya Moshi, katika klipu moja nilisikiliza na ijibu hii kwa sababu nimetajwa. Unaona eh? Lau kama sikutajwa wala singeijibu, kwa sababu kumeshaingia shubha ndani yake. Kuna kijana mmoja mwenyewe ajinasibisha na usalafi, kaleta maoni au nasaha kwa njia ya karatasi. Kasim Mafuta kaisoma ile karatasi, lakini kwa muktasari ni kwamba yule kijana akasema, jamani, mnafanya semina hii kubwa kama hii ambayo yeye kwa utafiti wake imewagharimu karibu milioni 30, anaposema huyo kijana, lakini mbona kila siku tunaona mada ni hizo hizo tu na mashehe ni hao hao tu? Kila ukisikia semina Kasim Mafuta, Abu Hashimu, nani, Meli, hawa masalafu wengine wako wapi? Sijui shekhe nani Mujahid alishiriki, hatujamsikia, mimi sijamsikia. Kijana huyu kaingia, mbona mashekhe ni nyinyi tu, alafu mada ni hizo hizo tu? Mimi napendekeza kuna haja hivi sasa, tuna vijana wa kisalafu wa sunna wako wengi wamemaliza vyuo vikuu, wamesomea uchumi wa Kiislamu. Mwaonaje mashekhe mkawapa vipindi na wao katika semina wakazungumzia uchumi wa Kiislamu kwa lengo kuwataka vijana wajikwamue kiuchumi, hasa kulinganisha na hali tuliyokuwa nayo. Kwa sababu leo tunafanya semina, baada ya hapo hawa maustadhi waliokuja hapa wakirudi hela za wake zao na watoto wao hawana, inabidi waombeombe. Sasa kuna haja katika semina kama hizi mtutulie mada hizi za kuwafundisha watu mirathi, kufundisha watu uchumi wa Kiislamu na nini, maana ya maneno yanakuja haya. Sasa mkiangalia yana ubaya jamani, yana ubaya kwamba jamani, Maadi Imam Shafi kuna haja hapa Walizungumza sana na Sheikh Ali, kuna haja ya kuweka masomo ya kiufundi, kazi za mikono, kwa mfano ujasiriamali au seremala. Tuliwahi kufikiria hivi kwamba hawa vijana watakwenda mwisho watakwenda kuombaomba, wengine watageuka watu marukati wakubwa hivi sasa. Kila unayemuona weka mabango sasa, rukia mjarabu iko hapo. Unaona? Angalau wafundishwe ujasiriamali. Sasa mtu akitoa rai kama hii, jamani, ni mtu wa kulaumiwa huyo? Basi hamwezi kuamini shekhe, ningependa muitafute hiyo kanda alivyotukana huyu kijana. Kasim Mafuta asema mimi nina wasiwasi kama huyu ni salafi. Maneno ya kijinga namna hii, watu wengine wataona eti ameleta laana. Sisi tuache asili yetu tauhidi, tuache nani, tuende tukafundishe mambo ya uchumi, alafu waje watu wafundishwe riba hapa, tuwafanye. Ageuza maneno sasa. Wakati kijana alisema waletwe vijana wafundishe watu uchumi wa Kiislamu. Sasa uchumi wa Kiislamu una riba, una kamari. Asema wako vijana wamebobea hivi sasa, wapo na wapo kweli vijana waliosoma iktisadi lislami. Siku hizi kuna vyuo vina iktisadi lislami wanafundishwa watu benki za Kiislamu na nini, wapo. Basi bwana alipotukana huyu sasa, baadaye baada ya kusambikwa maneno mabaya kama haya na kwamba sisi tutajishughulisha na elimu ya sharia, mambo haya hayatuhusu, akasimamishwa huyo shekhe ambaye asili yake ni mtu wa Tamta, ni kijana wa Tanga, wenyewe wamuita mzee kwa umri wake sasa kulinganisha na wao. Akasimama asema, nyinyi, wewe shekhe wasema huenda salafi, mimi nasema ni hizbi. Katika jumla ya matusi aliyomtukana, si vizuri kuyataja hapa, lakini kwa hakika maneno mazito sana. Asema huyu bwana mambo yake akawapelekea mahisbi wenziwe kina Barahiani. Haya mambo ya ushauri aliyotoa kayachukulia kwamba ni uhizbi kuwafundisha watu, maanake wamekandia sana elimu ya sekula. Sisi tufundishe sekula, sisi hapa sisi tumebobea katika mambo ya sharia na nini. Naona hapa ni mahala pa kuweza kuzungumza mambo haya. Sasa baya zaidi, kienda asema huyu aweza akawa ni mulhid. Neno baya, mulhid kafiri, neno kafiri. Sasa ninachotaka kusema, hadaa wanapewa vijana, hadaa wanapewa vijana, kwa sababu hili swala tulizungumza siku nyingi sana kwamba markazi ya Pongwe inapinga sana watu kusoma mambo ya sekula. Aliwahi kuifananisha shule yetu ya Arafa kwamba inazalisha watu wa madisko. Aliwahi kusema haya maneno, na kwamba hizi shule hizi zote maslahi ya Barahiani, yeye kazi yake dunia tu anataka kwamba hizi shule zote eti mali yangu mimi, kazi yangu mimi, kila ada zikiingia mimi na watoto wangu basi. Hajui nidhamu ya taasisi ilivyo, shida ya mashule yetu yaliyopo, lakini tuhuma ambazo hazina hoja za kielimu. Sasa ninachotaka kuambia, mtakuja kushangaa, huyu bwana baada ya kuwa kwanza alitupinga sisi taasisi bidaa, taasisi bidaa, kaanzisha taasisi hii hapa, katiba yake inaitwa The Registered Trustees of Ibn Taymiyyah Salaf Foundation, makao yake yako Pongwe. Sasa taasisi inataja malengo na namna ya kutekeleza malengo. Sasa sikilizeni lengo lake moja katika malengo yaliyopo katika hii taasisi. Nitaisoma kwa ung'eng'e hapa, lakini nitawafasiria kwa sababu imeandikwa kiung'eng'e. Unaona eh? Asema katika mlengo la saba ile la saba la sita ile, To impact Islamic knowledge. Katika malengo ya taasisi yao ni kuleta athari katika jamii elimu ya Kiislamu, kwenye mibano religion and secular, elimu ya dini na secular. Secular maana yake biology, chemistry, sijui physics, mathematics, unaona? Sasa si ndio katiba hii inasema hivi kwamba moja ya malengo yao watafanya hivyo. Halafu katika utawala wa taasisi wamesema wameanzisha department ya pre-primary school education, pre and primary school education, secular and religion. Tena safari wameanza na secular alafu religion, kwamba wataanzisha nani shule za nasari na maprimary, elimu ya secular na ya dini. Haya, hivyo hivyo kutaanzishwa kitengo cha sekondari na elimu ya juu, kutakuwa na sekula na dini. Tena hili sekula hatulitumii sisi, neno baya sana. Sekula maana yake ni elimu inayokataa Mungu. Sisi tunaita elimu ya mazingira au mitaala, lakini ukisema sekula, elimu inayokataa dini. Sasa yeye kaitia kwenye katiba, alafu kwenye semina anasema hatutaki sisi mambo haya, sisi elimu sharia. Nakumbuka Sheikh Muhammad Ayubu rahimahullah, Mungu amghufirie, alitakiwa pale Tamta aeke kitengo cha vijana kujifunza mambo ya jasiriamali, washi, nini. Alisema hadharani, nakumbuka mimi niko hai kijana, namsikia asema nini, bwana, hapa sisi tutafundisha elimu sharia. Eti kuna watu watuambia tujenge mashule. Nini bwana, shule si ukimwi tu. Sasa kumbe hizi ni athari zimeingia katika vijana hawa waliopitia huko. Sasa huku watuambie wanahadaa watu. Ni kweli haya maneno mmeandika kwenye katiba, mmepitisha serikalini au mmeihadaa serikali? Sasa sio ukhawariji huo, kuzungumza maneno ya uongo kuhadaa serikali, kumbe nyinyi mnapiga vita elimu za sekula, elimu za mazingira. Sasa huyu Abu Hashim naye maskini asema sisi bwana tutafuata, tutafundisha tauhidi tu, fundisha tauhidi na elimu ya sharia. Kwani kuna nabii gani alifundisha biology? Nabii gani? Sasa ukiangalia historia ya manabii wengi walikuwa na mafundi fundi tu. Kuna Nuh alikuwa na jari, sijui Daudi alikuwa fundi chuma. Yaani ukiangalia hata na maimamu wakubwa hao wengine walikuwa mafundi fundi. Imamu Albani alikuwa fundi wa saa. Sasa si hao tu, kuna Shekhe Muhammad Suleiman al-Muqaddam amezaliwa Iskandaria miaka 50 na kitu. Yeye ni dokta wa kutibu, lakini shekhe tena wa kisalafi, katika mashekhe wa kisalafi Masri ni huyu Muhammad Suleiman al-Muqaddam. Halafu mwingine shekhe, mtashangaa mkiambiwa habari zake, mtamkuta kwenye mitandao, ni Shekhe Al-Munajjid. Jina lake kamili ni nani? Munajjim, Sheikh Munajjim ni muhandisi na ni shekhe mkubwa yuko. Sasa ukisema kwamba eti sisi watu wa dini hatushughuliki, bali na mashekhe waliotangulia. Sheikh Razi alikuwa ni tabibu mkubwa na mfasiri wa Qur'an, tafsiri ya Razi mashuhuri. Haya, kuna Ibn Khaldun alikuwa mtaalamu wa elimu ya sociology na alikuwa ni fakihi mkubwa sana. Si ndio mfumo huu? Sasa ukisema eti wewe fuata mahizbu wenzako kina Barahiani wenye mifumo kama hii, sasa huu ni mfumo wa wema waliotangulia au mfumo wa kihizbi unavyodai? Sasa kweli watu wote waende wakafundishwe dini, yaani dunia nzima hiyo ina mashehe. Nani atatutibu? Nani atatuendesha na ndege? Nani atatutengenezea vitanda? Nani sasa dini gani hii ya Rabbil Alamin? Watu wote wajigeuka marukati, na ndio ilivyo hivi sasa. Vijana wanasoma hawana mahala pa kwenda, wanageuka waganga kwa lugha ya Kisuna.
Wanauza dawa za sunna na rakia mashuhuri tofauti. Jingine sasa niwafurahishe kidogo, hili linahitimisha sasa. Katika jumla kwa ukurasa ambao kuna mambo ya anasema hivi kwenye ule ukurasa wenye mashule. Haya, vile vile katika vitengo ambavyo vitaanzishwa, Department of Evening Studies, kitengo maalum kitaanzishwa cha masomo ya jioni, nayo yatakuwa ni sekula na dini. Open school hiyo, Maahad Imam Shafi. Si mwasoma vijana open school, mwafundishwa nini huko? Si sekula pia, na huku mnachota tauhidi huku. Haya, tatizo liko wapi? Uhizmu uko wapi? Kumbe katiba yao imeruhusu. Sasa tatizo ni nini jamaa? Nawaambieni jamaa, hii katiba si rahisi kuipata. Tumefanya kazi nzito kuipata na hawezi kuikanusha. Katiba yetu popote ukitaka unaipata. Matawi yetu yote Tanzania hapa. Hata wewe ukitaka, si mwanachama, ukisema unataka katiba ya Answari ndio. Kwa nini? Kwa sababu wameitia tia maneno mengi ya uongo ya shubha kufanya watu wawe mbali, wawe na nufuru. Kwa mfano swala la eti wana wanachama hai na umauti. Msikia maneno shubha hiyo, wanachama hai na maiti. Sasa hiyo kipengele chenyewe kinachosema basi kinasemaje? Tawasomea hapa hiyo katiba, mtaona kwamba kweli kuna wanachama hai na maiti. Kuna kipengele 13.0 wanachama, aina ya wanachama. Katika taasisi kuna mwanachama binafsi. Huyu ni mwanachama hai mwenye kulipa michango yake na atakuwa na haki ya kushiriki kwenye mikutano mikuu na kupiga kura kwa ngazi husika. Sasa hili neno hai eti wamelifasiri ni kinyume cha mauti. Ukosefu wa lugha udhia mkubwa sana. Hili neno ni tafsiri ya neno la Kiingereza au la Kiarabu, active member. Active member Waarabu wanasema ni udhu nashit. Udhu nashit. Kiswahili kwa sababu fakiri katika lugha ikaonekana neno ambalo zuri na linatumika neno hai, lakini maksudi yake ni udhu ambaye muathir, anaathiri, ana nashat, ndio amekusudiwa hapo. Sasa hapa hakuna neno maiti, eti kuna wanachama hai na wanachama maiti, hakuna mambo haya. Maneno mengi wameyazuazua kwa ajili ya kuwafukuzisha watu wasishikamane na sisi. Lakini mimi naahidi nasema hizi shubha tulizozitaja leo ni shubha chache mno. Kuna shubha nyingi sana zinatakiwa zizungumzwe, na lau kama mtakuja kuniorodheshea, kaeni inshallah baada ya mhadhara huu, haya mnayasikia sikia mitaani yote, Answari wana hivi na hivi na hivi, sijui kala milioni 200, sijui kafanyaje, unaona haya yote orodhesheni, tutakuja kuyavunja siku moja, yote hayataisha. Lakini leo kwa sababu ya muda, nimepewa muda umeshachupa mpaka muda, nimeambiwa mwisho saa 2, lakini sasa zaidi ya saa 2 itakuwa nimeishilia hapa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.